Silongwa. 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 Gacho kenda.
Nimwagiza.
Kulikuwa na kazi nilitaka nimpe, lakini sio mbaya, hata wewe unaweza ukaifanya tu kazi na kuhitaji.
Sawa baba, nakuja. Kizota.
Ndio rafiki yangu.
Kuna mtu anachezea sana akili yangu. Naogopi hata cheo nilichokuwa nacho.
Rafiki yangu, nani huyo haswa asiyeheshimu cheo chako? Na ni wa kike au wa kiume?
Vizuri. Kuna kibinti fulani hivi kinajifanya kijuaji sana. Ila tuachane nayo. Nitajua nini cha kumfanya.
Sawa rafiki yangu. Ondoa shaka kuhusu hilo. Tutashirikiana.
Jambo zuri. Acha nikuache.
Sawa rafiki yangu. Uwe na mchana mwema.
Nashukuru.
Mganga, nafikiri umeitikia mwito wangu.
Kweli kabisa.
Umenikamilishia kazi yangu.
Kiufupi ndio nimegundua kitu, lakini sijagundua vyote, na ningependa nisaidie niwe mtabiri kwa ajili ya kuweza kugundua tatizo hili kiundani zaidi.
Mama,
Be,
umemwelewa mganga?
mimi nimemuelewa. Na asante kwa kunipambania. Ila natumaini nitapata jawabu sababu kilichomuua mwanangu. Asanteni.
Nitakuwa makini na hakikisha nitapambana mpaka nitatambua tatizo lililomuua mwanao.
Asante.
Mganga, nafikiri nakuamini sana.
Sawa sawa.
Na kuwa makini sana.
Sawa sawa. Endapo utakapompata huyo mtabiri, matatizo yote yatakaa sawa.
Saida. Saida. Hayawi hayawi leo yamekuwa. Sasa utanitambua ama zako ama zangu. Gacho.
Mganga, ni muda mrefu nimekupa kazi yangu, hakuna majibu ya aina yoyote sahihi.
Nimefanya kadri ya uwezo wangu, lakini swala la mtabiri ndio linalositisha kazi yako, na nimehangaika kumtafuta mtabiri hadi hivi sasa sikufanikiwa kumuona, lakini ningependa unipe nafasi ya mwisho ili niweze kukamilisha kazi yako.
Inamaanisha kifo cha yule mtoto kwamba umelizika, si ndio?
Hapana, ila ningependa unipe nafasi ya mwisho ili niweze kukamilisha kazi yako.
Na kupatia nafasi ya mwanzo na ya mwisho. Hakikisha kila kitu kinakuwa sawa.
Sawa. Ila mtukufu, kati ya familia yako na chifu nimeona kuna jambo linaweza katokea mbele yenu.
Jambo gani hilo?
Vizuri sana. Wale watoto mko mnawachukulia kama ndugu, kwa sasa wanajihusisha kwenye mahusiano. Ni hilo tu mkuu.
Fanya kazi yangu niliyokupatia.
Sawa mtukufu, shukrani.
Mdogo wangu, kitu gani kimekupata?
Kaka, Silongwe mtoto wa chifu alitaka kunibaka.
Kukubaka?
Ndiyo kaka. Na isitoshe, kijakazi wake alikufa katika mazingira ya kutatanisha, ndipo nikapata mimi nafasi ya kutoroka.
Pole sana mdogo wangu, lakini nakuhakikishia nitalifanyia kazi hili swala.
Sawa kaka.
Chifu, ujio wangu hapa ni kukuletea taarifa.
Ndio. Taarifa gani?
Vijana wetu au ni watoto wetu wanataka kuvunja mila na desturi kwenye himaya yetu.
Watoto gani hao?
Kati ya mwanangu Kizota na Chiku.
Chiku yeye huyu?
Ndiyo chifu.
Chiku! Kuja hapa. Hebu kaa pale. Chiku,
Baba.
unataka kuniambia taarifa hizi nilizozipata hapa ni za kweli? Kwamba wewe unataka kuanzisha mahusiano na Kizota? Sina kuuliza wewe.
Ni kweli baba, mi nampenda sana Kizota, nimeshindwa kujizuia.
Chiku, unajua kitendo cha kufanya namna hiyo ni kuharibu mila na desturi katika himaya yetu.
Samahani baba, nimeshindwa kuzizuia hisia zangu.
Nikusamee nini wakati ushaharibu? Unaniangalia vipi? Hebu toka, toka. Na wewe kwenda. Nyinyi ndio mnaanzisha mambo ya upuzi puzi hapa, sawa? Wewe nasema ufuatilie nyendo zote za Chiku. Kama endapo utathibitisha hilo swala, njoo nipe taarifa.
Sawa chifu.
Chifu, bila kupoteza muda, Nafikiri mimi acha nitoke.
Asante. Nashukuru.
Ushirikiano wako kwako ndio usalama wetu kwetu.
Asante.
Asante.
Sakina, hebu jikumbuke wewe ni nani na umetoka wapi.